Angalia msumeno uliobeba unavyokatakata watu tena wasio na kosa. Angalia unavyokatakata watu, wewe mwenyewe kuwasemea watu uongo, wewe mwenyewe kuharibu ndoa za watu wengine, wewe mwenyewe kufanya uchawi, wewe mwenyewe kufanya mambo ya ajabu ajabu, na huku umebeba msalaba. Sasa kadri unapofanya hayo, msalaba wa Kristo unakatika kwako. Kila unapofanya dhambi unakatika, kila unapofanya uasi unakatika, kila unapofanya hili unakatika. Sasa huko mbele pamebaki kidogo, patahitaji utumie msalaba ili kuvuka ng'ambo. Utavukaje? Bwana Yesu asifiwe. Utavukaje? Nguvu ya msalaba ikikaa kwetu sisi tunao uzima, sisi tunao ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, hata watu wangeweza kukunenea maneno ya ajabu ajabu, manake wanataka kukusahaulisha. Usihangaike na maneno yao, wewe hangaika na neno la Kristo likae ndani mwako. Haleluya, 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 haleluya. Haijalishi watu wanaona wewe hauko level ya kwao, isikusumbue. Yesu alipokaa katikati ya wale wasomi wakamwona kama yeye hayuko level yao, lakini kilichokuwa kinatoka ndani yake kikawa zaidi ya wale. Mungu akakupe zaidi ya hao wanaokuona wewe hufai. Mungu akakuinue viwango vingine, Mungu akakuvushe viwango vingine, iwe kwenye uchumi. Mwaka usio wa kukopa, na wewe waje kukopa kwako, na wewe waje kuomba po kwako, na wewe usiende kukopeshwa tena, uwe ni mtu wa kukopesha. Haleluya, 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 haleluya. Waliokusahau kwamba wewe utakuwa omba omba, washangae sasa, wanatembelea magoti, wanakuja kuomba kwako. Kwa nini? Kwa sababu wakati waliosahauliwa ukafika na wao wakuinuliwa. Yeye aliyesahauliwa, oh, kamshika Yesu uinuliwe. Ambatana na Roho Mtakatifu, yeye atakuinua. Waliokusahau wataanza kukutafuta, na ukipatikana usiwe na maneno mengi. Yesu alipoulizwa akasema, kwani hamkujua kwamba imenipasa kushinda nyumbani mwa baba yangu? Aliposema hivyo, Mariamu hakuuliza tena, akamwacha. Biblia inasema akayatunza yote moyoni mwake. Amen. Ungekuwa wewe umemuuliza mtoto wako, umekujibu kama hivi, ungenyamaza na kuyatunza moyoni? Ndio vingeanza vikwenzi, ingeanza makofi ya ajabu ajabu. Kuna lile kofi la hivi, nawaambia, unajua kuna kofi pia la heshima, lakini kuna kofi la dharau. Mtu ukipigwa hivi umeheshimiwa. Pa, hili ni kofi la heshima. Hivi, yani umedharaulika, kwa sababu ile hatupigani tunakuangalia, unapiga tu alafu unarudisha, kwa sababu linaenda spidi. Pa. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kushtuka nyota nyota usoni, wewe huna, uko busy na mambo mengine, lakini hili mnakuwa mnaangaliana, unaona haka yani haka tu pa, atakuta gharama tu zimekaa huko. Kwa nini? Kwa sababu hataki mjadala. Sikia, wako maadui, tunaenda kuwapiga kofi la pembeni, tunaenda kuwachapa makofi ya pembeni, tunaenda kuwanasa makofi ya pembeni. Wote waliozani tumesahaulika, hatujasahaulika. Mbingu zimetukumbuka tena, Mungu ametukumbuka tena. Wote waliozani sisi ni wakufa kufa, hakuna kufa. Tutaendelea kuishi milele, tutaendelea kusonga mbele, tutaendelea kumtumikia Bwana, kila mmoja kwenye malango yake. Hamuna kudharauliwa tena, hamna kusahaulika tena. Tumepigwa chapa, chapa na Kristo, tumewekwa alama, alama ya msalaba, hakuna kurudi nyuma. Haleluya, haleluya. Wote waliotusahau watakuja kukutafuta, watakutafuta waliokusahau. Hata ukienda kusikopanda magari, watakanyaga kwa mguu wakufuate, maana aliyesahaulika anatafutwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mwaka uliopita hata ulikuwa unasema hivi Jumatano itaisha, hivi Jumatano itaisha. Sasa hivi sikiliza, hiyo Jumatano ulikuwa unaipigia hesabu siku nyingi, muda mrefu. Mwaka huu Jumatano yako, kila siku nyota itawaka, kila siku mwanga utamulika, kila siku nuru itaangaza. Kwa nini? Ziko baraka, ziko baraka kwenye hiyo siku, ziko baraka kwa ajili yako. Haleluya. Angalia yule kijana aliyesahaulika, kufumba na Fungua lile jamaa likaanza kumtazama vibaya. Yeye alitulia, aliyaweka moyoni, akanyamaza, aone hekima ya wazazi wanasemaje. Wazazi wakasema haiwezekani, huwezi kuolewa na huyo mumeo mtarajiwa ni huyo. Kwa hiyo huyo aganaga naye, wala tuhitaji kusikia mipango yenu naye, mwambie aondoke. Akaondoka, amekosa na njia ya kwenda. Alijua atapumzika hata wiki mbili, lakini sasa hamna cha kupumzika. Jamaa mwingine ambaye alisahaulika akatafutwa upya na wazazi. Mungu akakutafuta na wewe. Wale waliokukataa Mungu akakuinue tena, wale waliokusahau Mungu akawainue tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Angalia, alipomkataa yule bwana, yule dada akaamua kufanya kichwa ngumu kwa wazazi, akaamua kuendelea kumtafuta yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kutaka kumtafuta yule kijana ambaye amekutana naye huko nje, huko alipokuwa anasoma, lakini maelezo yake, matokeo, akatoroka kwa yule kijana kabla siku ya kufunga ndoa imebaki wiki moja, akamfuata yule jamaa. Alipoenda kule, kilichomkuta anapofika tu, yule kijana alikuwa anawasiliana naye anapoanza safari na kurudi. Alipofika tu akapanda ndege akarudi. Anapofika tu uwanja wa ndege anampokea, kilichomkuta jina hakurudi tena akiwa hai nyumbani kwao, hakurudi tena akiwa hai. Yule kijana akamwambia, umenizalilisha, umenifedhehesha, umenifanyia jambo la aibu, wazazi wako mpaka wamenikataa. Manake yuko ambaye wewe ulikuwa naye, alafu unanipeleka huko mimi ili niende nikadhalilike, umenivua nguo. Hapo hapo akachukuliwa. Alipochukuliwa, jamaa akaenda kufanya nalojua, likarudi jina nyumbani kwao, amekufa, hawezi kurudi tena. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuwa amesahaulika hakuwa na papara, alisubiri aje, alisubiri aje. Sikia, kuna watu mmesahaulika kiwango kikubwa, kuna watu wanang'ang'ania kutaka kuwaumiza. Isikusumbue, mwangalie Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako. Hata kama umesahaulika, pamebaki miezi mitatu, wana wa Mungu. Sikia nikwambie neno la kinabii. Neno la kinabii ni kwamba pamebaki miezi mitatu, wote waliosahaulika watatafutwa. Kufika mwezi wa 4 itakuwa imetimilika miaka mitatu. Miaka mitatu tutaanza kutafutwa. Watakutafuta waliokukataa, watakutafuta waliokusomea, watakutafuta waliokutukana, watakutafuta waliokufukuza. Oh, hata mimi nitatafutwa, nitatafutwa tena. Haleluya! Hata kama walifikiri walipokusahau wewe hautaibuka tena. Sikia, Biblia inasoma, Ayubu anasema hata kama mti umekatwa, yako matumaini kwamba utachipua tena. Bwana akakupe kuchipua tena, ukaongezeka tena kwenye biashara yako, ukaongezeka tena kwenye uchumi wako, ukaongezeka tena amani na furaha kwenye ndoa yako ikaongezeka tena, huduma yako ndani yako ikaongezeka tena. Wote waliokunyanyapaa, oh, wakaje wao wawe walinzi wako, wageuke kwa mabodigadi wako, wageuke kwa walinzi wako. Popote unapoenda wahangaike kuweka usalama kwako. Kwa nini? Kwa sababu aliyesahaulika anatafutwa tena. Haleluya! Miaka mitatu tuna neno la kinabii kwenye madhabahu. Miaka mitatu ikifika, yako maanguko yanakuja, iko adhabu inakuja, viko vilio vinakuja. Omba kwa ajili ya ndugu yako, kwa sababu Mungu hasemagi uongo. Haleluya, haleluya. Hata sasa dalili zimeshaanza kuonekana nyingi, mparaganyiko umeongezeka, vurugu zimeongezeka, kukataliana kumeongezeka. Kwa nini? Siku tatu, miezi mitatu imebaki, miaka mitatu inakuja ya kutimia unabii wa Bwana. Nami nasimama namwomba Mungu anipe nikashuhudie huo uthibitisho. Bwana akiuthibitisha, wakati sisi tunasonga mbele, wengine wakalie kama ulivyolia wewe, na wao ikawe zamu yao kulia, wakalie, wakalie. Hatutalia tena, hata iwe kwenye ndoa hatutalia tena, iwe kwenye madhabahu hatutalia tena. Kwa nini? Muda wa Bwana uko karibu. Haleluya! Watu mmesahaulika, watu Wengine wameenda kujipeleka pale, wamejifanya wao ndio bora kuliko ninyi. Sikiliza, isiwasumbue. Muda unakuja watakapowatafuta nyie. Muda unakuja ambapo waliosahaulika wataanza kuitwa. Hauna mtaji, sikia nikwambie, ni Mungu tu alitaka uonekane umesahaulika, lakini mtaji unakuja. Bwana analeta baraka, Bwana analeta mbingu zinakuja kuifunua kwako. Usikae kinyonge, Mungu anakuja kukuheshimisha. Walikuona hautaolewa, Bwana akakupe. Haleluya, haleluya. Watu walikuwa wanakuona hufai. Haleluya, haleluya. Mbingu zikafanya jambo, Mungu akakuinulie watu ambao wao walikukataa, hao wakalete mitaji yao, hao wakalete maneno mazuri, hao wakakutia moyo ukasimame tena. Kwa nini? Kwa sababu tu wana wa agano, tu wana wa agano. Haleluya, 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 haleluya. Sisi ni wana wa agano. Hatutatembea kama wanadamu, tunatembea kwenye agano la Mungu aliye hai, na agano la Mungu lilituhesabia miaka mitatu. Uwe mvumilivu mwana wa Mungu, miaka mitatu inafika, malango ya baraka yatakuwa wazi na hayatafungwa tena. Malango ya kuinuliwa yatainuliwa wewe. Kwa nini? Kwa sababu iko baraka kwa Mungu. Haleluya. Ndugu zao watatumbukia, ndugu zao watalia kwenye hayo mashimo, ndugu zao watazama, watazama. Kinywa cha Bwana kimenena haya. Haleluya. Huyu Yesu aliyemsahau ndiye huyu baadaye alianza kupiga mapepo, ndiye huyu baadaye alianza kung'oa mapepo, huyu ndiye baadaye alianza kuonekana ni mtu wa ajabu. Sikia, utaonekana wa ajabu mwaka huu, nakwambia mwaka huu ni mwaka wako wa kusema vibaya. Hautasema vibaya kwa sababu wewe ni mbaya, utasema vibaya kwa sababu uzuri ulioko ndani yako, kwa sababu ya baraka iliyoko ndani yako, kwa sababu ya kile Mungu aliweka ndani yako. Mungu akakuinue, hata majina yanaenda kubadilika. Waliokuwa omba omba wanaanza kuwa wakopeshaji, waliokuwa wakulialia wataanza kuwa wakucheka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Sikia, lazima majina yabadilike. Ibrahim alikuwa anaitwa Abraham, alinyanyaswa, alitukana kwamba yeye ni tasa, yeye ni mgumba. Aliambiwa maneno ya ajabu ajabu. Sara aliambiwa maneno ya ajabu ajabu kwamba wewe uzai. Alitukana maneno yale mnayojua wamama, mnatukanaga mawifi zenu ambao wamechelewa kupata watoto. Sara naye alitukana hayo maneno, lakini aliyesahaulika, ulipofika wakati malaika wakamtembelea aliyesahaulika, wakaleta habari njema kwamba mwakani mwezi kama huu utapakata mtoto, utamwita Isaka. Ulipofika wakati wa kupakata, sikia, Ibrahimu hata jina lilibadilika. Badala ya kuitwa Abraham aliitwa Ibrahim, badala ya kuitwa Sarai aliitwa Sara. Mungu akakubadilishia majina yako, mbingu zikakubadilishia kitu chako, mbingu zikakuanzishia jina jipya, jina linalobeba baraka zako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa wewe hapo hapo, mimi nakwambia utanichukia. Utanichukia mwaka huu, kwa sababu mwaka huu ni wa kupewa lugha safi, lugha ambayo mbingu na madhabahu zikisema sisi ni kupokea. Ukikaa bado na moyo ule mgumu, utanichukia kwa sababu nitakusema vibaya, na ukweli na mimi nitakuchukia. Lakini ukielewa lugha ya mbingu, elewa lugha ya kimbingu, elewa lugha ya Mungu, wewe sio masikini. Hapa hakuna masikini. Jengo la kazi hii inathibitisha waliojenga ni sisi wenyewe tunaonekana masikini. Kwa hiyo hapa hatuna masikini. Haleluya, barikiwe. Hatuna masikini hapa, wote tunaenda viwango vingine, wote tunaanza kwenda viwango vingine. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa Bwana umefika. Haleluya, amen. Yesu aliposahaulika, Mariamu na Yusufu walipata adhabu ya kurudi tena Yerusalemu bila kupumzika. Walijikuta wanarudi tena Yerusalemu kumtafuta. Kwa nini bila kupumzika? Wakarudi kwa sababu anayetafutwa ana kitu cha muhimu ndani yao, ana kitu alichokibeba. Wakarudi kumtafuta. Wangeweza kusema atarudi mwenyewe. Walienda kumtafuta. Haleluya! Na walipomkuta, wamekuta amekaa katikati ya wasomi, katikati ya watu wenye sifa. Sikia, mwaka huu na unaenda kuketishwa na wakuu, mwaka huu unaenda kuketishwa na wakuu, unaenda kuketishwa na watu waliokubalika, unaenda kukaa katikati yao ambao lugha yao mwanzoni ilikuwa huijui. Leo hii lugha mwaka Utaenda kuielewa hiyo lugha. Utakaa na wasomi kama msomi, utakaa na matajiri kama tajiri, utakaa na waliokubalika kama waliokubalika. Kwa nini? Kwa sababu nyakati za Bwana na muda umefika. Haleluya! Ngoja nikwambie, juzi kuna mtu amekuja kututafuta. Kuna mtu amekuja kututafuta juzi. Ngoja nikwambie, tunajiandaa kwenda kupeleka fedha kwa mama aliyetuuzia ile eneo. Ameni baba. Mungu akakupe kukaa katikati ya wasomi, ukakae kikao darasani, kichwa chako kiwe kinamtesa hata mwalimu. Huo unajikuta unamaliza hesabu kabla mwalimu hajamaliza zoezi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja tumekutana hapo barabarani, baba, hivi upo? Nasema ndio, nipo. Nionaga hivi nilipo, nipo. Barikiwe sana, sema amina sana. Sasa kwani anapata tabu kutaka kuuliza, kwani uko hapa? Nasema usisumbuke, niko tu hapa. Unaona kwenye umpa pale ndio ninapoishi. Oh, sasa pole. Kwa hiyo huduma sasa ikoje? Maana nilisikia sasa, ulisikia kwamba amefukuzwa pale, tumebomoa pale. Ni sisi hatujafukuzwa, ila tumebomoa sisi, wakati wa kupanga ulikuwa umeisha. Kwa tumenunua la kwetu na tumejenga na tumeanza ibada. Nikasema usirudie njiani, twende ukapaona. Akasema twende nikapaone baba. Kweli Mungu namshangaa, huyu Mungu wako ni Mungu wa ajabu. Nikasema ndio, twende ukapaone. Nimemleta mpaka hapa, nikafungua mlango, akakuta vijana wangu wanaimba hapa, nafanya zoezi, tukakaa kule. Nikanampiga jicho la pembeni, machozi anamlenga lenga, haoni anachokiona, lakini kwa macho yake. Kwa nini? Wameanza kututafuta, wameanza kututafuta, wameanza kututafuta, wala hawatachelewa. Wameanza kututafuta mpaka mtu anasema natamani nije nisali, natamani nije niseme neno. Nikasema njoo kama una amani, njoo hubiri hapa, sisi hatuna mipaka. Wameanza kututafuta, wameanza, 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 wameanza. Oh, waliosahaulika wameanza kutafutwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wa NLC anapata ujasiri kuja aende. Asifiwe. Mungu wangu namuelewa na lugha yake naielewa. Akisema amesema, hajawahi kuniaibisha, hata ili hata niaibisha. Kaa kwenye mfereji wa hizo baraka, kaa kwenye eneo hilo la baraka. Kwani nilikwambia juzi, ukitii Mungu analeta mtaji. Haleluya, haleluya. Sikiliza, kuna watu ndio tumejifunza lile neno. Kuna watu Mungu amefanya tayari, si wasemi majina. Kuna watu wana hasira nao. Kuna mtu akakuta anapigiwa simu, mama, abe, shikamoo, marhaba, habari za huko nzuri. Nasema hivi hivi, unafanya kazi gani? Sema wewe na wewe, maswali gani hayo? Wewe semaga tunataka kusema. Akasemaje? Nakutumia 100,000. Alafu namwambia na fulani akuongezee 80,000 ukanunue kuku wa kufuga, uanze kufuga kuku. Haijapita masaa mawili matatu, kwenye simu ikathibitisha 180,000 tayari, na wanauza kuku wameenda, wamewaambia wenyewe, mama, nenda mahali fulani na hiyo hela, nenda kachukue kuku vifaranga zaidi ya 100. Oh, hizo baraka zikaja na kwako, hizo baraka zikaja na kwako, hizo baraka zikaja na kwako. Tumesema mwaka huu ni mwaka wa mibaraka, ni mwaka wa kutoka, sio mwaka wa kulialia. Weka tumaini kwa Bwana. Haleluya. Unadhani vifaranga 100 kidogo? Huyu mtu maskini anao tena. Baada ya miezi 4 ametoa tayari, ameingiza vingine. Huyu mtu ni maskini tena? Hakuna mwaka huu, lazima watu tafute, lazima watu tafute, lazima watu kimbilie. Na sisi wataanza kuja wanakuta na sisi tuna vifaranga tunajumulisha, hatutanunua vya bei ndio. Hapana. Amen. Ngoja nikwambie neno, wenye migahawa jiandaeni kuongeza vikontena. Kwa nini? Kwa sababu linakuja